Naam, nimeweza kusogezea mbinu tano za kuingiza muhogo kwenye kitumbua unaodinda kwa ulegevu ili umkojoze mkeo akili. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna muhogo ambao unadinda pasipo kusimama kwa ukakamavu. Kwa hiyo kama una changamoto ambayo kama hii ya kusimamisha muhogo ukiwa unadinda kwa ulegevu, basi tumia hizi mbinu tano ili uweze kufanya muhogo wako usimame kwa ukakamavu. Jambo la kwanza, hakikisha unampapasa mwanamke katika sehemu mbalimbali zenye kumpa hisia na wewe kupata hisia kutokana kuzipapasa hizo sehemu za mahaba. Hii mbinu itakusaidia muhogo kusisimka kutokana na hisia ambazo utazipata. Ila kumbuka, fanya kuanzia dakika 10 na kuendelea katika swala la kumpapasa huyo mwanamke. Kwa hiyo kama utampapasa mwanamke katika sehemu mbalimbali ambazo zinaleta hisia, itakusaidia muhogo wako pia kusisimka. Kwa hiyo anzia, yani mpapase mwanamke katika hizo sehemu ndani ya dakika 10 na kuendelea, kwa sababu utafanya muhogo wako uweze kusisimka zaidi. Na pia namba 2, mwanamke kama anajua mapenzi ni uchafu, mwambie anyonye muhogo kwa ufundi, hususan achezee kichwa na kimstari kinachotokea kwenye korodani mpaka kwenye kichwa cha muhogo. Itasaidia kudindisha muhogo kwa ukakamavu zaidi. Kwa hiyo hakikisha kama mpenzi wako au mke wako anajua mapenzi ni uchafu, basi mwambie kwamba anyonye muhogo wako, lakini aanze kuchezea katika kile kimstari ambacho kinaanzia katika korodani za mwanaume mpaka kwenye kichwa cha muhogo. Kwa hiyo hali hiyo itafanya uweze kusisimka na pia muhogo wako utasimama kwa ukakamavu. Na pia namba 3, burudisha muhogo kwenye kitumbua kwa ufundi. Hii mbinu itakusaidia sana muhogo kusisimka, hali ambayo itamfanya au itafanya mwana kufanya kudinda kwa ukakamavu muhogo wako. Kwa hiyo hakikisha unatumia hii mbinu ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na pia namba 4, burudisha muhogo wako kwenye makalio ya mwanamke, sio kuingiza sehemu ya jicho. Burudisha muhogo kwenye chuchu za mwanamke. Hii itafanya uweze kusisimka kwa sababu katika chuchu za mwanamke pia zinaleta hisia zaidi endapo kama utaburudisha katika chuchu za mwanamke au kuburudisha muhogo wako katika makalio ya mwanamke. Lakini kumbuka, sio kuingiza kwenye makalio, hapana, ni kwamba unaburudisha tu ili iweze kusisimka zaidi. Na pia ishara, mbinu nyingine ya kuweza kudindisha muhogo wako ambao unalegea ni kwamba ya tano, fanya stari ya kwanza, hakikisha iwe ya kifo cha mende au ya baba na mama. Hakikisha unapokuwa unaingiza muhogo unajipapasa korodani, itakusaidia sana muhogo wako kudinda kwa ukakamavu. Na ni vizuri zaidi kujua kwamba hizi ni mbinu ambazo kwa wale wanaume ambao wana changamoto ya kusimamisha muhogo ukiwa umelegea. Na baadhi ya wanaume wa aina hii changamoto ya muhogo wa kudinda kwa ulegevu baadhi ya wanaume wana hii changamoto ya muhogo kudinda kwa ulegevu, hali ambayo huwafanya kushindwa kuwafikisha wapenzi wao kileleni. Kutokana na hili jambo au hili tatizo, tumia hizi mbinu, zitakusaidia kuweza kusimamisha muhogo kwa ukakamavu, na pia itakusaidia sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni kwa sababu ya muhogo kusimama kwa ukakamavu. Na pia nikukumbushe kwamba asilimia kadhaa watu ambao wanapata hizi changamoto ni kwamba watu wanaokunywa vilevi sana, vile ambavyo vinakata maini, na pia wale ambao wanafanya mapenzi na wanawake ambao ni wanene alafu wanafanya staili ambazo sio sahihi, ambazo zinapelekea kuvunjika kwa muhogo, na pia wale ambao wanafanya staili ambazo sio nzuri kwa maumbile yao kwa sababu ya mwanamke kitumbua chake alichonacho. Na pia unaweza kupata ushauri zaidi pamoja na video za kutombana. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, utapata video za kutombana mafunzo.